Nilianza kujua kumbe kuna kitu inaitwa uchawi, nilianza kujua kuna kitu inaitwa kupiga chane kwenye mili, nilianza kugundua kumbe oh, tunaweza tukafuga nyoka.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mamangu mzazi akaanza kujua huyu mtu atajua siri za kwangu.
Hello, welcome to my YouTube channel. My name is Diskyes Sawene, and today we are here to listen to another amazing, amazing, amazing story from a very amazing person. And I don't think if I will go into much details, I would just like him to introduce himself, let us know who he is, where he comes from, and then we get down to the story. Are you ready? So introducing to you, Taran.
Thank you, Sister Sawene. I'm Bahati Emmanuel Egesa.
Yes.
I love Jesus Christ. I born Trans Nzoia in a family of three, and I had other sisters and brothers.
Uh-huh.
I mean, nilikuwa na madada wengine ambao waliweza wakaaga dunia kwa mapenzi yake Mungu, na pia na ndugu mmoja wa kiume ambaye mimi namfuata yeye, na nashukuru Mungu kwa sababu yake, na mimi nipo hapa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimeweza kuzaliwa pale Trans Nzoia na nikaweza kulelewa katika familia ambayo ilikuwa ya ajabu sana, kwa sababu unapata pande zote mbili ilikuwa familia ya wanapenda mambo ya ushirikina kidogo.
Mm-hmm. Okay.
Unapata kwamba kule kwa wazazi wangu nilikozaliwa nikalelewa na baba na mama pamoja.
Mm.
Katika ile hali ya kuendelea kuwa, unapata kwamba kizazi cha kwanza ambaye ni ndugu yangu mkubwa aliweza kuchukuliwa na kule kwa baba na mama, wakamchukua kwamba yeye anafaa kuketi na babu na akaweze kupashwa tohara kule, nami pia nikabaki na wazazi wangu pamoja.
Mm. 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 Hapo kidogo tu Bahati, sielewi kwamba ndugu yako mkubwa alichukuliwa, hiyo ni kama desturi ama kwa nini alichukuliwa?
Ina maana kuwa mtoto wa kwanza ambaye pia ni mtoto wa firstborn katika boma hile anachukuliwa na babu, kumaanisha kwamba anaweza kupata urithi kutoka kule, kwa sababu yeye anaaminika kama mjukuu wa kwanza katika familia hile.
Mm. Mm. Okay.
Ndiposa akaweza kuchukuliwa na kufanyiwa kila kitu kule kwa familia ya baba.
Oh. Mm. So hata kama ni urithi, ni babu anampatia, sio baba.
Baba ana uwezo, lakini babu ndiye ana uwezo mkubwa, kwa sababu wakati anampasha tohara anamwambia kwamba na sasa wewe tena si wa kule, bali wewe ni wa hapa.
Mm. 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 Okay.
Anakuwa kutoka pale, anapewa chumba chake cha kuishi pale hadi amalize shule.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Ana uwezo hata ya kupata mke au kupata ndoa akiwa katika hali ile.
Mm-hmm. Oh, okay.
Naam. Na mimi nikaweza kulelewa na baba na mama kwa miaka kadha, na nashukuru Mungu kwa sababu baba alikuja akawa mgonjwa sana.
Mm. Mm. Okay.
Na alipokuwa mgonjwa, kila mtu alikuwa anajua huu ni ugonjwa tu wa kawaida.
Mm-hmm.
Lakini ikukuwa ugonjwa wa kawaida, maana alikuwa na tulikuwa na nyanya ambaye hakuwa nyanya wa kumzaa yeye, lakini sisi tuliamini kwamba ni nyanya yetu kwa sababu sisi tulimpata.
Mm. Mm. Okay.
Na hata hivyo babangu
Ni kama alikuwa mama yake mlezi.
naam alikuwa kama mamake mlezi, mke namba 2, kwa sababu imekuwa katika familia ile ya poligamia.
Okay. Okay, okay. Mm. Mm.
Na naweza kushukuru sana kwa sababu katika hali ile ya kukua ama katika hali ile ya kulelewa katika familia ile ambao unaona kwamba kuna mambo mengi wanapenda ushirikina kidogo, kila ugonjwa wanaamini kwamba lazima tuende kwa mchawi yule, kila ugonjwa wanaamini hivi.
Mm. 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 Mm.
Sasa ikawezekana kwamba wakati mmoja mimi nikiwa naendelea kuwa mkubwa, babangu akiwa mgonjwa, nikaamua siku moja basi mimi nitaenda pia kuishi kwa boma ya babu.
Mm. Mm. Sasa Bahati, hii familia ni gani? Familia ya mama ni paternal ama ni familia ya mama?
Hii ni familia ya baba, kwa sababu miaka zile nilikuwa ningali mchanga, na nikaweza kuona kwamba ni vyema kama baba na mama huenda wale, mimi nikaenda nikaketi kule.
Okay. Mhm.
Na katika ile hali ya kwenda kuishi kule, mama pia na baba walikuwa wanagorofishana kila wakati.
Mhm.
Na katika hali ile ya mimi kuketi kule nilipokuwa naishi, nilianza kujua kumbe kuna kitu inaitwa uchawi, nilianza kujua kuna kitu inaitwa kupiga chane kwenye mili, nilianza kugundua kumbe oh, tunaweza tukafuga nyoka, tunaweza tukafanya mambo mbili tatu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Katika hali ile ya kukua mkubwa nikapata kwamba oh, kumbe vitu hivi vinaweza vikatendeka.
Mm.
Na basi tukawa na baba ambaye alikuwa anamfuata babangu mzazi, naye alikuwa ameshikilia sana ushirikina wakati ule.
Mm. Okay.
Alikuwa ndiyo hatari, yeye ndio kusema, yeye ndiye anaeleweka sana.
Endo mchawi sugu. Aha.
Na nikaweza kuwa mkubwa mahali pale, lakini kafika wakati mmoja ikawa like, ni kama mipango ni yake Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
So I decided that I have to continue staying here, but I will not continue serving as a slave.
Mhm. Okay.
Na katika hali ile nikasema, kama inawezekana basi wao wakienda Katoliki, maana wote walikuwa wanaenda kanisa la Katoliki, mimi ninasema hapana, basi mimi nitaenda kanisa la Kipentekote.
Mm. Mm. Mhm.
Ningerudi nyumbani nichapwe viboko, nikombanishwe, lakini at the end of the day I come to say that as long as I've gone and I've served God, I have to continue living here.
Mm. Mm. Mhm. So there was this something in you yenye ilikuwa inakusukuma kwenda kwa kanisa la Kipentekoste.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa na msukumo sana kwa sababu nilikuwa nikiona vile kanisa la Kipentekote wanaweka katika, wanakuwa na mikutano ya hadhara na wanafanya vitu.
Mm. Mm.
Sasa mi naona kama kule kwenye Katoliki siwezi nikadenzi, siwezi nikaimba, lakini huku kwingine naona tu watoto wadogo wanafundishwa kudenzi, wanafundishwa kuimba, mbona nisiende kule?
Mhm. Mhm. Mm. Lakini hata Katoliki kuna kucheza, kuna kuimba, kuna hizo kwaya. Mbona haizi kukufurahisha?
Haikunifurahisha kwa sababu unapata kwamba kulikuwa ni watu fulani, si ya kila mtu, ambao kwamba utapata mimi nitacheza tu wakati baba wa kiroho wale wanamuita father anaingia.
Okay. Okay. Mhm.
Na huku kwingine nilikuwa naona tu watoto wadogo wakikuja kwenye mikutano ya hadhara wakiwekewa muziki, wao wanadansi, wanadenzi, wanadenzi, wanapewa hela.
Mm. Mm. Mhm.
Kwenye Katoliki hatuna mikutano ya hadhara, tuko tuna ile, tuko na misa, tuende mbele za tuseme Maria Mtakatifu, kwisha, tumeenda nyumbani.
Mhm. Eh. Mm.
Lakini nikawa na msukumo, hapana, I have to go to this Pentecostal church and I need to be there.
Mhm. Mhm. Alafu pia tunaambiwa sijui kuna hii imani kwamba kanisa za Kipentekoste zina power, zina nguvu.
Naam. Yes,
Kwanza ukienda kwa maombi wana power.
wana power fulani. Sasa katika hali ile mi nilipenda huko, lakini baba yule akupenda.
Okay. Mhm.
So nilipokuwa narudi nyumbani ningechapwa ama ningegombanishwa.
Mm.
Na nikaendelea kukua hivyo, nikasoma katika shule moja inaitwa Kapkoi RC, ambayo nilikuwa naamka asubuhi na mapema na kwenda kule.
Mhm. Okay.
Lakini ningeamka nikatekate ng'ombe nyasi, nimalize, nikame ng'ombe, alafu kisha nikimbie shuleni.
Mhm.
Na sikuwa navalia viatu, kwa nakanyaga tu chini kwenye barabara ya murram na tunaelekea shuleni.
Mhm. Mm.
Kukuja chakula cha mchana ni vigumu kwa sababu ni mbali, sio karibu.
Mhm. Mm. Kwa hivyo unaamua tu kubaki shuleni.
Sasa nabakia pale shuleni.
Mhm.
Lakini katika hali ile naweza nikakwambia kwamba maisha hayakuwa mepesi, maisha yalikuwa magumu.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa nimekuja nimefika kiwango kila mtu ana chuki kwangu, hadi babangu mzazi anaona ni kama mimi sifanyi kulingana na sheria za boma.
Mhm. Mm. Okay.
Wakati mmoja, tusiende kwa mengi, ikawa wamenipa chakula.
Mhm.
Na hii chakula nafaa nipeleke wapi? Nipeleke katika matambiko fulani pale katika miungu ya nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilipopeleka ikawa kwamba oh, the spirit that I have can't allow the other world to celebrate with me.
Okay.
Na ikawa kwamba oh, inafaa nisipeleke.
Mm.
Baba yule penye alipokuwa aliweza kuja nyumbani kwa haraka sana na kumgombanisha nyanya huyu ambaye ni wa babangu mzazi na kumuuliza, mbona ukamruhusu mtoto wako kupeleka chakula kule?
Mm. Mhm.
Akasema hapana, mimi yetu ndiye alikuwepo na masaa ilikuwa imefanya nini? Masaa ilikuwa imefika, inafaa apeleke kule mababu zetu wafanye nini?
Yameisha. Wale.
Wale. Na sasa wakasema hukuchunguza, nenda uangalie kuna wadudu wengi sana, kumaanisha huyu mtoto hivi vitu haviendani naye.
Mhm.
Na katika hali ile ikawa kumekucha, tumefunga shule asubuhi na mapema, nikiwa na kunywa chai, nimeketi kando ya nyumba na kunywa chai.
Mhm. Mm. Mm.
Baba akaja, ule ambaye ni ndugu ya babangu sasa, akaniuliza, umefanya nilichokuambia?
Mm. Mhm. Mm.
Nikauliza umefanya nini? Akaniambia wengine wameketi huku, wewe umeketi hapo na kunywa chai.
Mm.
Vita basi vikaanza, na sikuwa nagundua kwamba ni ile hali moja ambayo ilikuwa mimi basi imefika wakati mimi kuondoka.
Mm. Mhm.
Nashukuru kwamba nilipigwa vibaya sana na yule baba na akaniambia niondoke, na ambaye si babangu mzazi, ni ndugu ya babangu.
Mhm. Baba kwa mzazi, ndugu ya baba. Mhm.
Aliponipiga babangu pia aliweza kupeana support kwamba inaonekana kweli mimi ndo na makosa.
Okay.
Ningeeleza baba angesema hapana, we ni mtoto, hao ndo wanasema ukweli.
Mm. Mhm.
Nikaweza kupigwa na nikaondoka nyumbani kule sehemu, kama umesikia sehemu inaitwa Kolongolo, ni sehemu ambayo kuna mix of tribes in that place.
Mm. Mhm. Mhm.
So what I decided to do, I decided to walk from that place to Kitale town, from Kitale town to Moi's Bridge.
Mm.
Kwa hiyo harakati ya kutembea, nikasafiri, nikafika kwa nyanya yangu ambaye sasa anamzaa mama.
Mhm.
Na akaniuliza, mjukuu wangu, umekanyaga chini?
Hapo sasa ni Moi's Bridge, eh?
Hapo tumeingia Moi's Bridge sasa.
Mm-hmm.
We ni mchafu, kuna nini?
Mm.
Nikamwambia mimi nimefukuzwa. Akaniambia, mwanangu njoo. Alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Akanikumbatia na kunikaribisha, nikaoga, akanipa chai, akanipa pa kulala nyanya yule, na akanisaidia nikaendelea kuishi na kupunguza mawazo.
Mhm. Mhm.
Lakini katika hali ile shetani alikuwa anazidi kuinuka. Mara katikati ya maisha nyanya anakuja na sasa tunamuona anakuwa wazimu zaidi, na mimi ndio naketi naye, na yeye ni mlezi wangu, na yeye ndiye ananisaidia.
Mhm. Mhm. Mama ya mama.
Naam, na nikitazama huku kwingine kote sasa nitaenda wapi?
Mm.
Endi zangu wote wanapenda pombe, ukienda kule utalala, utakuwa na amani.
Mm. Mm.
Nikasema heri huyu ambaye ni wazimu. Nikaketi naye ule wazimu, nikakaa nyumbani, ilikuwa miezi 6.
Mm.
Akaamua kunipeleka shuleni darasa la 6.
Mm.
Nilipoingia shuleni, Mungu akakuwa mwaminifu, walimu wakanisapoti, wakanilipia karo ya shule, nikaendelea hivyo kusoma.
Karo. Mm.
Nilipofika darasa la 7 nahitaji kupashwa tohara. Nikaamua kwenda kwa babu, maana nyanya ana uwezo wa kunipasha mimi tohara.
Mhm.
Walikuwa wanaishi tofauti.
Mhm.
Nikaenda kwa babu ambaye yeye anamzaa mamangu sasa.
Mhm.
Nikaketi naye, naye alikuwa pia anapenda kutibu watu ambaye tunaweza muita, tunaweza sema kwamba ni daktari wa dawa kienyeji, a witch doctor, hivyo ndio ninaweza nikasema.
Witch doctor. Mm.
Na akanikumbatia na akasema nitakupasha tohara kwa njia ya hospitali, wakati utataka kutoka jandoni nitawaita Wakristo watakuombea na itakuwa salama.
Mm. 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 Mm.
Hiyo wakati nilipotaka kupasha tohara, nakumbuka vizuri sana, babu aliweza kumjulisha babangu mzazi ya kwamba mimi huyu mtoto penye imefikia nafaa nimpashe tohara.
Mhm.
Babangu mzazi akasema, mtakapompasha mtoto yule tohara, basi na si wangu tena.
Mm. Okay.
Babu akasema, unamaanisha nini?
Mm.
Si wako, unamkataa kwa sababu ya tohara tu.
Mm.
Akasema kwamba damu yangu inamwagika nje, tazama ule ana jina ambalo limebeba familia yetu, inakuwaje akaweze kupasha tohara kule nje?
Mm. Mm.
Na babu akasema, it is okay, I will take care of this.
Mm.
So my grandpa took me and she decided that if it's circumcision, if it's a rejection, it's okay, I will accept you.
Mm.
Nikaenda nikapasha tohara. Nilipopasha tohara, babu akanilea, akanilea, nikakua, nikapona licha ya mambo mengi niliyoyapitia ya kufanyiwa operation sehemu za siri na mambo mengine aliyokuwa machungu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Babu alinilea.
Hayo mambo machungu ni gani?
Unapata kwamba kuna wakati unapata nilikuwa navuja damu sana, alafu unapata kwamba hakuna ambaye yuko pale kwa sababu yangu, ni babu tu, na sasa wengine wote wako mbali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ningeweza kulia usiku kucha, niamke asubuhi nimevuja damu, penye nimelala ni damu peke yake.
Mhm.
Nikapelekwa hospitalini nikafanyiwa operation, nikaweza sehemu za siri wakaangalia siko sawa, wakaanza kunifanyia operation kwa muda wa, nakumbuka ilikuwa majuma mawili, niko naenda hospitali nikibebwa na kurudishwa nyumbani, na ilikuwa uchungu sana, maana mimi nilikuwa natamani hata ndugu yangu awe tu karibu na mimi aniambie utakuwa salama, ama tu mtu akuwe karibu na kuniambia usijali, huu uchungu ni wa muda tu.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini nilikuwa nauguza peke yangu, naketi nalia, ninaamka, nazunguka kwenye nyumba.
Peke yako. Mhm.
Na babu naye alikuwa mzuri, akanisaidia katika hali yake ya kuitwa witch doctor.
Mm.
Alinisaidia dawa za kienyeji ambazo zilikuwa zinanisaidia pia kuondoa uchungu.
Mhm.
Na babu alikuwa na mambo mengi na nilimpenda katika mambo yake mengi.
Mm. Mm. Mm.
Mambo ya kwanza naweza sema babu angeruhusu mimi nishike vitu za kwake. Babu hangeruhusu nijihusishe kujua anavyofanya na kutibu watu.
Mhm.
Angeruhusu nijue jinsi anaweza weka chane katika miili za watu, lakini angefanya kisiri.
Mm.
And that time ungepata kwamba wakati mgeni anakuja anakuambia, mjukuu wangu, nenda nenda ukacheze.
Mm.
So I have to go.
Mhm.
And remember that time Is the one only in my life, my grandfather.
Mhm. Mm.
So that's how it was. And akanilea katika njia yake ya kufanya uchawi wa kwake na kukua katika vitu vya mziki.
Mm. Mhm.
Na furahi ambayo namwambia ndugu yangu kwamba hii shell ambayo uzaziona hapa kwa wengine wetu tunaziona vitu za kiajabu, na kwa wengine wenu wanasema hii ni maridadi tu, haya ni maua tu, lakini kwa wengine ni jambo la ajabu sana.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Maua tu, ehe. Mm.
Maana kama nyanya ambayo kwa upande wa babangu alikuwa nayo, na pia ilikuwa inachapa mziki katika ulimwengu wa giza, na pia kwa baba alikuwa nayo, na angeweza kutingiza zile mkaa, alafu ukisonga karibu karibu usikize, unasikia kuna mziki ambao unatokelezea katika nyumba ile.
Mhm. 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 Mm. Okay. Okay. Mhm.
Sasa nikaweza kukaa vile, nikakuwa mkubwa, nikarudi kuishi na nyanya ambaye alikuwa wazimu, maana nilikuwa nampenda, na nikasema ni wakati wa mimi kwenda kuishi naye.
Mm. Mhm. Mhm.
Kaenda kuishi naye, nikaingia darasa la saba.
Mm. Mm.
Darasa la saba nikaketi, nikasoma.
Mhm.
Nyanya akazidi na kuzidi sana.
Mhm.
Alipozidi na kuzidi sana, maisha ni magumu.
Mm. Mm.
Andi zangu ni walevi kupindukia na nawapenda, lakini sasa tutalala wapi hiyo siku?
Mhm. Mm.
Utalala kwenye varanda, utafukuzwa, utaambiwa maneno kwa sababu amelewa.
Mm. Kwa sababu wamelewa. Mhm.
Lakini kesho kukicha unasema sawa, nitaenda wapi?
Mm. Mm.
Wacha nirudi, angalau nitapata chai kwenye boma ile.
Mm.
So at that point, that's where I decided to say I have to make a decision, because now everything, the situation is getting worse.
Mm. Mm. Mhm.
I have to make a decision.
Mhm. Mhm.
My grandmother is running mad.
Mhm.
You cannot settle with her.
Mhm.
So I said, I will register class 8.
Mhm.
Then I have to be part of it.
Mhm.
I remember one day, my aunt chased me away.
Mm.
Nikaenda nikalala kwenye varanda.
Mm.
Na mimi ni mwanafunzi au kiranja mkuu wa shule.
Mhm.
Na nilikuwa nahubiri tu. Sasa kumbuka, nimelala nje au kesho asubuhi naenda kuwatia watu moyo.
Mhm.
Nimenyeshewa kwenye varanda, mvua ikaisha, nikakauka kupitia baridi.
Mm.
Sasa naelekea shuleni. Wanafunzi wangenipata shuleni mapema saa 11, na jamaa yalala hapa.
Mm.
Lakini mimi ndani ya moyo wangu nasema, jamani, nyinyi mmechelewa shule, hamjaja mapema.
Mhm. Mhm.
Mmechelewa sana.
Hawaelewi.
Hawaelewi.
Mhm.
Wanasema, pole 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 Egesa, pole.
Mm.
Na hiyo asubuhi ningewahubiria twende madarasani.
Mhm.
Na baada ya pale jioni ikifika ningerudi katika hali yangu ya kilio.
Mm. Mhm.
Sasa nilipolala kwenye varanda kwa wiki moja, nikasema penye imefika nahitaji kuanza maisha yangu.
Mhm.
Nikaweza kuenda kufanya ile nini registration ya darasa la ngapi?
Registration. Mm.
La 8.
Mm.
Then after that I had a phone.
Mhm.
These days people call that phone Tululu, but that phone is so important. I had that phone Nokia.
Mm.
So nikasema penye imefikia sasa ni wakati wa mimi kuanza maisha.
Mm. Mhm.
Niliuza ile simu na nikasema si nishafanya registration, naondoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda Nairobi, mamangu mzazi.
Sasa hapo Bahati, ukiondoka ukitoka Kitale, hapo ni Kitale?
Hapo ni Moi's Bridge sasa.
Moi's Bridge, eh?
Naam.
Sasa unatoka Moi's Bridge, unaenda Nairobi. Nairobi unaenda kwa nani?
Sasa Nairobi nimeambiwa mama yangu yuko Kajiado.
Okay.
Na mimi nimesema nitaenda tu.
Mhm.
Na nikauza simu, nikabeba manguo yangu kwenye karatasi ya hetia. Watu wa zamani wanajua karatasi ya hetia, watu wa sasa hawajui.
Mm.
Hetia, karatasi hiyo ilikuwa ya dhamana sana.
Mm.
Nikaweka manguo zangu, nikaweka vitabu na nikasema I'm going. Nikaingia Eldoret Express.
Mm.
Nikafika Country Bus Nairobi mara ya kwanza.
Mm.
Nikaona vibanda wanauza. Nakumbuka naingia Nairobi nimevalia slippers, sina viatu.
Mm.
Wanasema mkate nusu shilingi 20, kwa chai shilingi 40. Nikasema haleluya. Nilikuwa na hela kidogo, nikasema acha niende basi nikanywe chai, nikakunywa chai. Kutoka pale sijui hata stage ya Kajiado ipo wapi. Nikaanza kuzunguka tu kule railway. Kaka mmoja akaniambia, unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia naomba unisaidie, mimi nafika Kajiado. Akasema njoo. Akanipeleka. Nikaingia kwenye gari, nikashuka Kitengela, hata sijui ni Kitengela ama ni wapi, lakini nimesikia wanasema Kitengela, Kitengela. Nikashuka, nikachukua gari, nikaenda nikashuka pale tunaita Kisaju Center. Niliposhuka pale Nikaanza sasa hali ya kumtafuta mama, maana sina simu. Nikamtafuta mama wa kunizaa mimi, nikampata na dadangu ambaye ni wa mwisho kule.
Mhm. Mhm.
Aliponiona akasema, Manuel, karibu sana.
Mhm.
Sikujua furaha ni ya mwana, lakini kwa mama si furaha.
Mhm.
Tulipoanza maisha, baada ya mwezi mmoja, mama mzazi aliweza kugeuka, na namshukuru kwa kugeuka.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa vitu nilivyokuwa navifanya, mzazi angegeuka.
Mm. Mhm.
Kwa sababu sasa nimefika kiwango Mwenyezi Mungu ameniita na naishi pale.
Mm. Mm.
Na power niko nayo, nahubiri Injili.
Mhm. Mhm.
Ninaanza kuona vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida haziona.
Mm.
Mamangu mzazi akaanza kujua huyu mtu atajua siri za kwangu. Mamangu mzazi aliweza kuniambia nitakuchukulia nyumba uishi.
Mm.
Nilikuwa ninalala chini kwenye simiti, chini kabisa, na Masai sheet.
Mm.
Glory be to God, because life was good to me.
Mhm.
I was in a class, I was in a process. Nikalala na mamangu yalala kule, yakula vizuri, mimi nakunywa strong tea ambaye imemwagwa majani, imemwagwa sukari na imekoogwa na haijachemshwa. Na kunywa na maisha inaendelea.
Mhm. So ukafika Kajiado, ukapatana na mama, hayo yote yakatokea. Na mama akasema kwamba uanze maisha yako.
Naam.
Alikusupport ndio uanze maisha yako ama kulienda vipi?
Mama aliweza kunipatia stove ya hii stove ambayo mnaweka tambi ndani. Aliweza kunipa hiyo na sufuria moja na jegi. Lakini kumbuka nitalala wapi? Sasa nikiamka asubuhi cha maana ni kuchemsha chai.
Chakula ni cha maana.
Majirani ndo wananipa kidogo na maisha inaendelea.
Mhm. Mhm.
Lakini nikafika pale nikachoka.
Mm.
Nikaamua kumuuliza mama, naomba unionyeshe mamangu ni nani?
Mm. Mhm.
Kwa maana penye imefikia moyo wangu sasa umegandamizika kabisa.
Mhm.
Who is my mother?
Mhm.
When my father says he's no more my father, so now I've come to you, you are no more my mother.
Mhm.
Who is my mother?
My mama. Mm.
Mamangu mzazi aliweza kuwa na hasira na mimi.
Mm.
Na akaniambia penye imefikia, naenda kupa shilingi 1000 na ukabebe vitu vyako uondoke.
Mm. Mm. Uondoke. Sitaki kukuona.
Hataki kuniona Kajiado.
Mhm.
Mama akanipa shilingi 1000, nikapanga vitu vyangu, nikaondoka.
Mm. Mm.
Nilipofika kwenye barabara, nitaenda wapi sasa?
Mhm.
Maisha bado ni magumu, hata nikirudi huku bado maisha itakuwa magumu.
Mm.
Na Mwenyezi Mungu ni kama amenituma Kajiado.
Mhm.
Niliamua kuishi Kajiado kwa muda fulani.
Mm. Kwa hivyo Kajiado ulikaa kwa muda upi?
Kajiado niweza kukaa mwaka wa 2017, nikatoka mwezi wa 9, nikaja nikafanya mtihani wangu wa darasa la 8.
Mm. Mhm.
Alafu nikarudi Kajiado nikakaa sasa mwezi wa mwaka wa 2018.
Mhm.
Alafu nikaamua sasa kuondoka. Kwa miaka miwili naweza sema niliketi kule Kajiado.
Kajiado. Wakati uliondoka Kajiado sasa, ulienda wapi?
Wakati mimi niliondoka Kajiado niweza kuja Nakuru.
Mhm.
Nilipokuja Nakuru nikapatana na kakangu ambaye tunazaliwa naye kwa tumbo moja.
Mwanzo ulikuwa umepanga kwamba unakuja kwa kakako ama ilikuwa vipi?
Hapana, nakumbuka vizuri ilikuwa nimekuja huduma, lakini nikamwambia kakangu na mimi nakuja Nakuru, na akaniambia mimi nipo Nakuru, unaweza kuja tukaishi pamoja.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikaja Nakuru na nikaanza huduma Nakuru.
Mm. Mhm.
Kanisa linaitwa Deliverance.
Mhm.
Nilipoanza huduma na hapo Nakuru nikaanza kuishi na kakangu.
Mm.
Kakangu alinichukulia kama mimi si kakake tena. Kwa maana sasa
Akaanza kuwa na vijisababu eh?
kama kakaka atakwambia ati anakuja na kupapasa kwenye malazi, anasema nimeguza kavumbi kidogo, amka amka amka. Ananiamsha kwenye malazi, alafu nikishaamka anasema mimi don't, you don't spread my bed, you have to spread my bed. So nashindwa sasa ni maisha gani? Na mimi niko kwa wenyewe sasa, naziba kinywa changu, nasema Mungu nipe neema. Ningelikuja nipate kakaangu ameleta shemeji yangu kwenye nyumba ama wifi au yuko kwenye nyumba, na ningesema nini?
Mm. Mm.
Kitu ningechokifanya ningeenda kulala kwingine, alafu nitarudi na ningezidi kuishi hivyo.
Mhm.
Lakini katika hali mimi nilikuwa nimeokoka, nikasema sitaendelea hivi.
Mhm.
Niliamua kutafuta maisha Nakuru.
Mhm. Mhm.
Nikasema sasa nitaanza maisha yangu, nikachukua nyumba na rafiki yangu mmoja, Tukaanza kuishi pamoja.
Mm. Mhm.
Na nikamsahau kakaangu kwamba nina kaka, maana mwanzo nilikuwa nimejua sina.
Mhm.
Lakini nimekuja nikajua niko naye, lakini tena nimekuja nikagundua ni heri ni kama sina tena.
Hauna.
Wale wa nje ndio wananipenda sana kuliko yule ambaye wa karibu na mimi.
Mm. Kuliko wale wa karibu. Mhm.
Nikaweza kusema sasa nitaanza maisha yangu.
Mm.
Nikaishi hivyo na kakaangu.
Mm. Mm. Kwa hivyo ukiwa Nakuru napo uliishi kwa miaka ngapi? Ama kwa muda upi?
Nakuru siku keti sana.
Mm.
Nakumbuka niliingia Nakuru mwaka wa 2018, ulikuwa mwezi wa 9 tukielekea Disemba, ndo mimi naingia Nakuru. Na nikaketi Nakuru nikaondoka mwaka wa 2019 mwezi wa 8.
Mm. Mhm.
Nikasema sasa wakati umefikia, naweza hata sikusema wakati umefika.
Mm.
Nakumbuka vizuri sana, mimi sikutaka kuwa wakati umefika.
Mm.
Niliendelea kuishi Nakuru nakumbuka.
Mm.
Na katika hali ya kuishi Nakuru nikafanya huduma.
Mm. Mhm.
Nilikuwa na bendi nikafanya nao huduma sana.
Mhm.
Na katika hali ile Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu mmoja.
Mm.
Huyo mtumishi wa Mungu akakuja akaniambia, Mungu amemwambia ni wakati wa mimi kuondoka Kajiado.
Mhm. Kuondoka Nakuru.
Kuondoka Nakuru.
Mhm.
Nikaweza kuondoka Nakuru na nikarudi Moi's Bridge hapa nyumbani kwa wajomba wangu.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hivyo akikwambia kwamba unafaa uondoke Nakuru, alikuwa anakuambia sababu gani za kuondoka Nakuru?
Alisema Mungu amemwambia kwamba inafaa nirudi shuleni.
Okay, ukarudi Moi's Bridge.
Nikarudi Moi's Bridge na nikaenda kwa kanisa ya nyumbani ambayo tunaita Redemption House of Mission na Baba Kimeli, nikaingia kule.
Mhm. Mhm. Mm.
Jumapili ya kwanza mimi kuwa Moi's Bridge.
Mm.
Hiyo ndio Jumapili ya kwanza nilipata sponsorship.
Okay.
Kwa maana nilipoimba tu na mtumishi mmoja ambaye ni mkubwa wa mapolisi kule Meru anaitwa Bill Osia, nampenda sana, akasema unatamani shule?
Mm. Mhm.
Na sijamueleza sijasoma.
Mhm.
Ameniuliza natamani shule, nikamwambia naam nitasoma.
Mm.
Na kutokea hapo akanichukua na nikajitafutia maisha.
Mhm. Mhm.
Naweza kumbuka viatu nilijinunulia mwenyewe, soksi, vitabu vingine na begi.
Mhm. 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 Mhm.
Na wakaweza kunipa support kwa vitu vingine.
Mhm.
Kisha mimi nikajitafutia shule mwenyewe.
Mhm.
Natumai nilipenda kutafuta shule, niliongea Kiingereza sana.
Mhm.
And when I was communicating to the principal, and the principal said, which kind of a job can you do?
Mhm.
So I said, no, I have come here so that I may be a student.
Mhm.
And he was like, oh, you want to be a student?
Mhm.
Form? I said, Form 1. He said, Form 1?
Mhm.
Wow, okay. Bring your certificate, class 8.
Mhm. Mhm.
Then I gave it to him.
Mhm.
Akasema, wow, wow, wow. 2017 up to now?
Mhm.
Will you be able?
Mhm.
Then I said, yes.
Mm.
I joined the school immediately.
Mhm.
And when I joined the school, mtihani wangu wa kwanza niliofanya kwa muda ambao mimi hata sijui sasa biolojia ndio nini.
Mm.
Nikawa na ni alama ya cha chanya.
Mhm.
Nilipokuwa na alama ile, walimu wakanipenda sana.
Mm.
Nilikuwa namba 2.
Mhm.
Na wakanipenda na nikasema hata mimi nitasoma.
Mhm.
Lakini bahati mzuri tukapata ugonjwa unaitwa corona ukaja, virus.
Mm. Mhm.
Na ilipokuja maisha yangu ikabadilika.
Mhm.
Nikarudi kwa boma ile, masomo imebadilika, sitaenda shule tena.
Mhm. Mhm.
Nitaketi nyumbani.
Mhm.
Nilipasua kuni, nikajifunza kupika kwa boma ile.
Mm.
Nilikuwa nalima shamba, watu wanaamka, ukiona watu wanaamka saa 2, saa 1, wale watu wa kulelewa na nyanya au wa kulelewa katika maisha fulani.
Mm. Mm.
Mimi niliweza kuwa naamka saa 11 nipo kwenye shamba ambalo ninafaa nipande ndani chakula ambayo sio ya kwangu.
Mm. Mhm. Mm.
Nikajifunza katika hali ile, maisha ilizidi kuwa ngumu sana na nikashindwa hata kustahimili.
Mm. Mhm.
Maana sina pocket money, nafanya kazi kwenye boma ile, nimegeuka kutokana kwa sasa mimi si wa kusaidiwa tena, sasa mimi ni mfanyikazi tu wa kawaida.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini baba yule alizidi kunipenda, lakini alikuwa anatuacha na mama.
Mhm.
Nikaketi, ikafika wakati mimi nikamwendea mama nikamwambia, mama, naomba kuondoka.
Mhm.
Akasema kuondoka? Unaenda wapi? Nikamwambia naomba tu niondoke.
Mhm.
Naomba tu niondoke.
Mhm.
Akaniambia unaondoka unaenda wapi?
Mm.
Nikamwambia naweza ondoka tu, maisha yangu itakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Nikafikiri maisha yangu itakuwa sawa aje na hawa ndio wafadhili.
Mhm. Mhm.
Na nimeomba kuondoka.
Mhm.
Nikachukua kila kitu changu na nikaondoka asubuhi.
Mhm.
Nikarudi kwa anti yangu, nikamwambia naomba niketi hapa.
Mm.
Nikaketi kwa muda fulani.
Mhm.
Nikaanza biashara ya kuuza kahawa.
Mm. Mhm.
Nikauza kahawa, nikauza kahawa. Wakafika pale wakasema kwa sababu ya corona kuna biashara ambazo hazitafanyika.
Mm. Mhm.
Nikawacha kahawa.
Mhm.
Nikaenda kufanya kazi kwenye hoteli moja.
Mhm.
Nilipokuwa nafanya kazi kwenye hoteli ile, ile hoteli ndo nilikuwa nalala ndani, maana sikukuwa na maisha.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa napewa gunia na washa jiko hapo kwa sababu ya baridi, na nilikuwa na blanketi moja, natandika magunia na nalala kwenye hoteli.
Mm. Mm.
Asubuhi naamuka kupika. Nilikuwa nafanya kazi sio malipo, tumbo.
Mhm. Okay.
Lakini wakati mmoja nikasema corona imezidi na naona shule ni kama imefika mwisho.
Mm. Mhm.
Nikasema nahitaji maisha.
Mhm.
Vile nisema nahitaji maisha, Mungu ni Mungu tu.
Mhm.
Katika hali ile nikaja Bungoma.
Mhm.
Kazungumza na kakangu, akasema ako Bungoma.
Mhm.
Nikaja Bungoma kumsalimia.
Mm. Mhm.
Kwa wiki ngapi?
2.
Niliona mambo nilipoingia Bungoma.
Mm.
Kakangu akasema, wewe huwezi soma saizi. Kitu utafanya niruhusu nikupeleke ujifunze mechanic.
Mhm.
Lakini moyo wangu unasema nahitaji kusoma.
Mhm.
Akaniambia na ukweli. Lakini vile nilisema nahitaji kusoma,
Mm.
akakataa. Nikaja kwenye barabara hapa, nilikuwa naishi ukiteremka hiyo barabara hivi chini West Kenya.
Mhm.
Akaniambia umeketi hapa unawaza nini?
Mm.
Nikamwambia kwa hali nimeketi hapa nawaza mambo mengi.
Mhm.
Nawaza vile nitaondoka ama vile nitaishi.
Mhm.
Kakaangu akaniambia utanisikiza mimi ama utasikiza wa nje. Huyu ni kakaangu.
Mhm.
Nikamwambia nakusikiza, lakini
Mm. Mm.
sitafuata maono yako.
Mhm.
Katika hali ile nikapata sponsorship. Nilikuwa nimeketi kwenye barabara.
Mhm.
Akaniambia Bahati, umesoma na mtumishi wa Mungu mmoja Bungoma.
Mhm.
Nikamwambia sijasoma, ulikuwa unatakaje?
Mhm.
Akaniambia unajua kufanya nini?
Mm.
Nikamwambia naweza cheza piano, naweza imba. Akaniambia njoo.
Naweza pika.
Naweza fanya kazi nyingi.
Mm.
Nikaanza kucheza piano kwa kanisa lake Barnabas pale.
Mhm.
Kwa muda tu nikapata sponsorship, nikaenda Chemchem Secondary.
Mhm.
Nikasoma mula wa kwanza.
Mhm.
Mula wa kidato cha kwanza, mula wa kwanza.
Form 1. Mhm.
Alafu tukafukuzwa fee, wakalipa kidogo.
Mhm.
Corona ikasema tunahitaji kufanya nini?
Mm.
Kurudi tena break.
Mhm.
Nikakasirika, nitaishije?
Mhm.
Lakini Mungu akawa mwaminifu.
Mm.
Katika hali ile ya kuishi, kakaangu akaniambia, tukakosana mbaya na alikuwa ameoa, na nikasema sasa huyu kama ameoa, sioni kama nafaa kuishi na mtu mke, itakuwa vigumu, nafaa nianze maisha yangu.
Mm. Mhm. Mm. Itakuwa vigumu kidogo. Mm.
Nikaondoka,
Mm.
nikaishi kanisani kwa huyo mtu kwa muda fulani.
Mm.
Sikujua natumika kama mtu wa kuleta pesa, sikujua mimi ni mwanabiashara kijia ingine,
Mhm. Mhm. Oh, unaenda ukienda kumtumikia Mungu kumbe unatumika.
kumbe mimi natumika.
Mhm.
Yeye anapata pesa kutoka nje, huyu kijana anaimba vizuri nini, tunamsupport.
Mhm. Mhm.
Katika hali ile Mungu aliniambia, sikukuita uwe biashara, nilikuita unifanyie kazi.
Mm. Mm.
Nikaondoka kwa ile kanisa. Nakumbuka naondoka na sina mfadhili ambaye atalipa kidato cha pili, na sijui naenda wapi.
Mm. Na hujui unaenda wapi.
Nilipokuwa natembea kwenye barabara nikienda ng'ambo ile, nikafika shuleni nikaongea na mwalimu nikamwambia hivi na hivi, nikawa narudi nyumbani.
Mm. Mm.
Pikipiki katokea nyuma yangu.
Mm.
Oh, ni pipi. Nikasimama. Akaniambia habari. Kamba mzuri. Hey, you look good. I said, yes. Thank you. What's your name? Bahati. Emmanuel. I've never seen you in Bungoma. I never knew I was talking to a branch manager of Safaricom. That man picked me up and he paid my fee from 2. I continued with him. When I was going to Form 3, I had no birth certificate, anything. So what I have to do, life is so hard. I have to repeat.
Repeat from 2.
Yes, but I say no, I have to go to Form 3. I told the principal I will manage to get my certificate. Then he said, okay, go to Form 3. But now life was there for me? No, because also the branch manager of Safaricom heard that I have gone to sing somewhere else. He dropped me off.
Okay.
I don't know he's going to pay my Form 3. But God is good. The man of God from Bungoma, he appeared. A young church, I know you know him from Pamus there. I went to support him in the ministry. I grew there. I helped them. We came up together. I never knew that was a stepping stone again. He took me to Muslim secondary school. I went there, Form 3. When I was to approach Form 4, the man has been telling me, I will help you to get a certificate. I'll help you to do this. Help you to do this. But at the end of the day,
He did not.
He did not. So Muslim said, I repeat Form 3. I said, no, I will not. And remember me and this man of God, we have crossed it. We have crushed each other because of the music in Bungoma. So he said, from now henceforth, you'll not serve in my church, but you'll sit in my church. We continued. I never knew what God was going to do. After, as we continue like that one, God is continuing to speak. God speaks, God speaks, God speaks. Then Pastor Sammy hosted me. I came at Victory Faith. My life continues in the ministry. I decided, let me talk to this man of God, his spiritual father to me. He helped me to get the birth certificate. He said, I will take you to Bungoma adult. You'll finish your form 4, don't worry. And there we are. And here we are. And life is still moving.
Wow.
Yeah.
What an interesting story. So right now you're still in school or you've finished?
Right now, I cannot fear. I want to tell people that I'm doing my Form 4, date 6 November, and I know God will intervene. And I want to say that everything that we want to go through in our lives, there is a door for it. So right now, I thank God. Nashukuru Mungu tu sana, because I'm finishing my Form 4. And after finishing my Form 4,
Who knows?
Who knows where I want to be? I know there are people who are saying that this guy is speaking English and he has not finished Form 4. I want to tell you that there are people you live with them, that you are stepping stone to help you to reach on your destination.
Yeah, that is very true.
And you also be to successful life.
That is very true.
Yeah.
Your story is such an inspirational one, and people would love to hear this story. And I love the fact that you keep on saying, God spoke to me, God said, God said, and God did, and God did.
Yes.
And oh my God, that is very interesting. You know, finding such young men or young people in our society that acknowledges God in everything that they do, or they appreciate the doing of the Lord, is very, very hard. And you being one of them is just a blessing. So Bahati, thank you so much for giving us your story.
Thank you.
So Bahati, thank you so much for giving us your story. I would just love you to say like the last words To young people out there. Maybe you just look at your camera and then you tell people last words, like an encouragement or something.
Okay, let me tell you, my brothers and sisters who have been listening to us here, I want to tell you, no matter what you are going through, but remember God is there for you. People will reject you, but God will accept you. And in any situation you go through, remember God is there for you. I love you guys.
Wow. Thank you so much. That is such a peace. And oh my God, guys, I hope you have been blessed with Bahati's story. Bahati is such an inspiration to young people, and he sings very well. Maybe we'll put a chorus of him singing to God, one or two stanzas of a blessing song. So thank you so much, guys, for listening to this story, and we will be coming up with very, very interesting stories, more and more from people you would love to hear from. So let us just know which kind of people do you want to hear their stories, or if you have someone who has a very interesting story, you can leave a comment down there so that we can reach out to you and get to hear that person's story, or if it's your own story. So thank you for watching this video. Until next time, we say bye-bye.